Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ya kimichezo ambayo imesambaa kwenye vyombo karibu vyote vya habari ni ishu ya Mwakinyo kufungiwa mwaka mmoja. Na hii inasema kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC imemfungia kwa muda wa mwaka mmoja bondia wa ngumi za kulipwa nchini Hassan Mwakinyo kufuatia kitendo chake cha kugomea kupanda ulingoni katika pambano lililoandaliwa na kampuni ya PAF Promotion mwezi uliopita. Mbali na kumfungia kwa mwaka mmoja, TPBRC chini ya katibu wake George Silas pia imemlima faini ya shilingi milioni 1 Mwakinyo, huku ikisisitiza kuwa adhabu hiyo haiwezi kuzuia PAF kwenda mahakamani kama walivyoeleza kwenye taarifa zao wakati wanazungumza na waandishi wa habari. Benedict.
Sio wakati wa kucheza na vyombo vya dola, sio wakati wa kucheza na vyombo vya dola. Naomba ieleweke kabisa, kila mtu afuate sheria. Vyombo vya dola hatutavunja sheria, lakini pia hatutakubali mwananchi kuvunja sheria. Hiyo haikubaliki, hiyo haikubaliki. Wazi.
Wazi, hiyo haikubaliki, kila mtu afuate sheria,
Sheria inabidi
ifuate mkondo wake.
ifuatwe.
Katibu.
Sasa tunajaribu kumtafuta bondia wa zamani wa Tanzania Japhet Kaseba ambaye amekuwa pia kiongozi, kujaribu kupata maoni yake ya hiki ambacho kinaendelea, lakini boxing yetu kwa ujumla kutoka huko ambako wao walikuwa wanacheza na hapa walipo sasa hivi.
Okay.
Japhet Kaseba,
Ndiyo, niambie bwana.
boxing yetu huko ambako nyie mlikuwa mnacheza na hapa ilipo kwa sasa, unadhani imepiga hatua ngapi za kwenda mbele?
Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu chama cha boxing kuwepo mpaka hivi sasa, lakini kikubwa zaidi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa serikali yetu ya Tanzania kuweza kuikubali rasmi michezo ya boxing ya michezo ya kulipwa Tanzania, kitu ambacho hakikuwepo kipindi ambacho sisi tunacheza, kwa sababu kwa kitendo cha serikali tu kuweza kuikubali michezo ya kulipwa Tanzania ni fursa kubwa kwa hiyo michezo, kwa sababu hata wadhamini na watu mbalimbali ni rahisi kuamini kitu kinachofanyika na kuweza kusupport kitu chochote kinachosapotiwa na serikali, hata wadhamini ni rahisi kuisupport pia.
Okay, kuna ishu kubwa kwa sasa imeibuka hapa nyumbani ambayo inamhusisha bondia Hassan Mwakinyo. Labda kabla hatujataka kufahamu mengi kutoka kwako, Hassan Mwakinyo kama bondia, wewe umekuwa bondia kwa miaka mingi sana, ni bondia wa aina gani?
Mimi kwa upande wangu nachochukulia Hassan Mwakinyo ni bondia chipukizi, lakini bondia ambaye anaonyesha amekuwa na kipaji, ni bondia ambaye ameweza kuwa na nyota ya kuweza kuipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania na hata dunia nzima kuweza kuisikia au kuifahamu Tanzania kupitia Hassan Mwakinyo kwa kile kitendo kikubwa alichokifanya baada ya kumpiga bingwa namba 2 wa Uingereza ambaye ni maarufu sana duniani.
Hii taarifa sasa ya kumfungia Hassan Mwakinyo, unadhani imetenda haki kwa pande zote mbili kwa kiasi gani?
Kwa upande wangu siwezi kuizungumzia hiyo moja kwa moja kwa sababu sisi kama vyama shiriki au mimi nikiwa mwenyekiti wa mabondia Tanzania sikuweza kupata muda wa kuifuatilia kwa umakini mpaka kufikia hiyo hukumu ambayo imetolewa na kuweza kuona kwamba je, Hassan alikuwa anastahili kwa asilimia ngapi kupata hiyo adhabu au kuna muda wa kuweza kufanyana majadiliano na kushauriana nini kifanyike kwa ajili ya maslahi ya boxing Tanzania, lakini pia kwa maslahi ya mabondia wetu Tanzania, lakini pia kwa maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama vyama shiriki hatukupata fursa hiyo kwa asilimia kubwa kuweza kushiriki na kuweza kuchanganua na hatimaye kufikia mwafaka na kufikia uamuzi wa nini kichukuliwe dhidi ya kitendo hicho, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho napenda kuzungumza, kwanza napenda kulaani sana kwa kitendo hicho ambacho kimejitokeza, lakini mwisho wa siku tuhuma ni tuhuma tu, lazima vifikie mwafaka na kujadiliana kwa undani zaidi bila kuathiri tasnia nzima ya boxing, kuathiri maboksa, lakini pia kuathiri nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu kama tunavyojua Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa. Kwa hiyo kitu chake kidogo kinachozungumzwa hapo nyumbani kinafika dunia nzima. Kwa hiyo kuna umakini ambao mkubwa unatakiwa uchukuliwe sana kwa viongozi wakubwa au kwa watu machampion wakubwa, masuperstar wanaotambulika dunia nzima.
Unadhani boxing industry itakwenda kuathirika kwa kiasi gani kumkosa Hassan Mwakinyo kwa kipindi cha mwaka mzima?
Kwa kweli madhara ni makubwa sana, kwa sababu siku zote star yoyote anapofanya jambo la aina yoyote, iwe baya au zuri, inakuwa inaathiri kwa ukubwa mkubwa zaidi, inaathiri nchi, inaathiri industry ambayo anahusika nayo, inaathiri wahusika wa hiyo kitu chenyewe pia, kwa sababu scandal ni rahisi sana kufika mbali zaidi kuliko kitu kizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni athari kubwa sana ambayo imeweza kutokea. Lakini siwezi kuzungumza yote kwa yote kwa sababu watu msikize Hassan Mwakinyo mwenyewe atafikia wapi, kwa sababu kuna fursa ya kukata rufaa, kuna fursa ya kuendelea kupatikana mjadala zaidi, kuna fursa ya sisi vyama shiriki pia kupata muda wa kuweza kuyajadili na kuyazungumzia hayo ambayo yametendeka, kuona kama ana uhalali au ana haki kwa 100%. Kuna fursa zaidi ya kuweza kukata rufaa mbele zaidi, kwa sababu kutoka kamishna unaweza kukata rufaa BMT, na hata kama BMT na kuwa na bado pia hajalizika, kuna nafasi ya kukata rufaa wizara, katika wizara ya michezo pia. Kwa hiyo bado Hassan Mwakinyo ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua uamuzi zaidi kama endapo atakuwa hajalizika, lakini kama atakuwa ameridhika, basi hatuna uwezo wa kuzungumzia hilo swala, kwa sababu sisi kama chama hatuna taarifa rasmi ya mambo yote yaliyotokea, zaidi ya kuyasikia kama ambavyo mimi na wewe tunasikia, na hatujui kiundani nini ambacho kimetokea, kwa sababu kama chama bado hatujaweza kushirikishwa kwa 100%.
Huko nyuma imewahi kutokea kwa Mike Tyson kwa wenzetu Marekani siku za nyuma kidogo, kwamba unaweza ukafungiwa na kamisheni moja lakini ukaenda kujiunga na kamisheni nyingine na ukaweza kupata leseni. Hapa kwetu tuna sheria hizo kwenye boxing.
Unajua, kusema kweli, kwa upande wetu kuna vitu vingi ndio vimeanza kufanyika sasa hivi. Kwa hiyo hatujui vitu vingi sana na hatujaanza kuingia kiundani katika vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ndio kama nilivyozungumza, pia kuna vyama shiriki, kuna vitu vingi. Kwa hiyo mijadala kama hii kiukweli inatakiwa ijadiliwe wote kwa pamoja kwa mapana zaidi, si jambo la kuichukulia kirahisi rahisi, kwa sababu tunachukulia kirahisi ni rahisi kuua hata industry yenyewe, ni rahisi kuua mabondia, kuathiri mabondia zaidi, ni rahisi kutokea matatizo makubwa zaidi au kuichafua tasnia nzima boxing mpaka kuja kuweka. Unajua, kuchafua ni rahisi, lakini kuweka sawa kitu na kukirekebisha ni vigumu sana. Unaweza kufanya kitu kizuri kwa miaka 10 lakini ukakichafua kwa siku moja tu. Yaani siku moja utakayoichafua kuja kurudisha tena, inawezekana ukatumia hata miaka mingine tena 10 kurudisha katika hali iliyokuwa nzuri na salama zaidi. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba inabidi tuwe makini zaidi kwa jambo linapojitokeza na tuweze kushauriana kwa umakini zaidi, tusije kujikuta tunaingia kwenye matatizo bila kujijua kwa tunaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo siku nyingine ningeweza kutoa tu kama ushauri, jambo kama hili kamishna anapotoa maamuzi yake, basi ni bora zaidi ikawa inashirikiana na vyama shiriki, vyama vyenzake, ili kufikia mwafaka kwa pamoja. Hata kama mwafaka utaonekanika haujakubalika au sio sahihi, basi itakuwa sio lawama zinazoenda kwa kamishna peke yake, itakuwa ni lawama ya tasnia nzima, ikiwepo kamishna na vyama vyake shiriki. Na ndio lengo kuu la kuweza kuwa na vyama shiriki, kwa sababu kufanya kazi kwa ukaribu na kwa pamoja zaidi, ili jambo lote linapotokea kusionekanike kuna labda chuki binafsi au kuna maslahi binafsi na wamesababisha hilo jambo kutokea katika mazingira hayo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini inapotokea tatizo ni fursa pekee yake kujifunza na kujua njia zipi sahihi za kupita ili kuhakikisha tunamaliza mambo katika usahihi na katika njia ambayo ni nzuri zaidi, sio?